Kuhakikishia lote itakamilika. Ehe, umeona hii?
Eh bwana eh.
Umeona hii? Hii ndio nilichokuwa nakwambia.
Hapa ndo Mzize alikuwa
Angalia, angalia, ukitaka kujua mtoto, ndio maana wale Wydad hawatulii kila siku bilioni 4, bilioni 5, huyu anauzwa bilioni 20.
Wydad yo.
Clement Mzize anauzwa 20 billion.
Clement Mzize.
Tulikuwa tunafanya tu C, tunatamka public. Clement Mzize anauzwa bilioni 20.
Kwa hiyo anayehitaji huduma yake afike mezani.
Alete bilioni 20. Sasa kama una hela, una kitu cha thamani kinachofanana na bilioni 20 pia njoo nacho. Inawezekana mtu una hela ya pamoja, ila unamiliki kitu chenye thamani ya bilioni 20, tuletee pia chochote.
Kama kipi? Mchezaji ama vipi?
Yaani mtu kama una jengo lako, una timu yako ina thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza iwe hata Yanga veterani.
Timu tena.
Ehe, tukupe Clement Mzize. Thamani yake ni bilioni 20. Toa loki.
Hiyo bajeti ya watu bwana Ali bwana.
Bilioni 20. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Wydad. Yanga hawataki mchongo wa kumuuza Mzize kwa tarakimu zisizokuwa nyingi. Yaani titi bilioni 1, 2, tamka bilioni 20 na haipungui hata 100. Hela ya kula watalipa wao, ya nauli wanalipa wao. Na Mzize akienda kule haendi mwenyewe Morocco kama wakitoa hela. Lazima apatikane mtu wa kumsindikiza.
Bodyguard.
Familia yake na viongozi twende. Kwa hiyo gharama pia. Na sisi hatupani ndege ya umma, watafutie ndege yetu, tutampeleka wenyewe Mzize pale. Watoe shilingi ngapi?
Milioni
Bilioni 20 ndio thamani ya Clement Mzize. Na wawahi.
20.
Wawahi. Akienda kuwakanda Waarabu tutapandisha. Kwa hiyo wawahi, yani anayetaka Mzize awahi sasa hivi dirisha dogo hili bilioni 20.
Hiyo timu
Akichelewa hapa ndani
Hata za hapa ndani.
bilioni 20.
tumesema kama mtu hana hela atafute kitu cha thamani ya bilioni 20 ambacho yuko nacho atuletee. Sisi tutampa Clement Mzize. Kwa hiyo kama una nyumba yako unaweka ina thamani ya bilioni 20, njoo. Kama unamiliki timu ina thamani ya bilioni 20 pia njoo, tutakuuzia Clement Mzize. Thamani yake ni 20 billion sasa hivi.
Mwenyekiti, ulitangaza mapema gusa achia twende.
Lete kwanza, umeona kwanza? Hapa hajapiga shuti hapa. Kwa watu waliocheza mpira watafahamu hii technique ya Mzize hapa. Hii ni top technique, hii top finishing ambayo Mzize kaifanya huwezi kuiona kirahisi rahisi kwa mastreka wa vunja kuni. Top finish. Umeona hii? Mpira ameupalaza, yani kipa unajua anapiga shuti mpira akaupalaza hivi. Kidogo pap. Lakini ana power kwa ule mpira, kipa akapishana nao ule mpira kwa huyu bwana anajua sana mpira huyu mtoto. Alafu ujue ndio maana nakwambia yani uzuri ukimsifia Mzize hamna hata mtu wa kuinua mdomo. Tumemlea wenyewe, tumemtoa Iringa wenyewe, tumemlea wenyewe, kala chakula chetu, kalala kwetu, kanywa maji yetu, sasa hivi kijana wetu. Yaani tunatamba naye. Unajua kuna player ukitamba naye anaweza kibuka mtu kwa sisi wa kwetu. Huyu Yanga tuna asili naye. Kacheza kaunda pale, kacheza pale kakua kuwa, yani tumehangaika naye mpaka amefika hapa. Alafu atokee mtu aseme Yanga haijali soka la vijana. Tumemlea Mzize kutoka Iringa mpaka hapa amefika sasa hivi na tumempa nafasi. Unajua kuwa na mchezaji kijana alafu ukampa nafasi. Kwa mfano Mzize msimu wake wa kwanza Yanga ilimfanya Mzize akacheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Si jambo jepesi hilo. Mchezaji kijana mkampa nafasi ya kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake tuna viongozi ambao wanaweza kusupport vijana. Nitumie fursa hii kuambia wachezaji vijana, kama una ndoto za kufika mbali kimpira, njoo Yanga. Mtazame Mzize kama role model. Achilia mambo yote, tazama maisha yako. Njoo Yanga ukuze kipaji chako, upewe nafasi. Usiende timu nyingine ukakosa hata kioo cha kukitazama. Maana mchezaji kijana timu nyingine unakwenda hata role model wa kusema hapa ucheze kama nani, unaona mazinga umbwe tu, mazingzongo mengi. Njoo Yanga vijana, mfikie ndoto zenu. Leo hii Mzize kafika thamani ya bilioni 20 kwa sababu ya investment ambayo Yanga imeifanya. Na investment, ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza hapa ni investment ya kuleta technical staff wazuri, kuhakikisha Mzize analipwa vizuri na kuhakikisha pia anapata walimu wazuri wa kumfundisha, ndio mchezaji ana develop. Hasa huwezi kuwa wewe unasajiliwa kwenye timu alafu timu moja unacheza na Mkwala.
Hai bwana we.
How will you develop ukiwa unacheza na Kitale?
Kitale.
Una develop vipi? Unakuja Yanga kijana mdogo, unakutana na Pacome Zouzoua, unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, unakutana na Stephane Aziz Ki, unakutana na Musonda, unakutana na Dube, unakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana ukutana na watu hao, ukatrain nao, lazima ukue. Lakini ukikutana na Kitale, what next?
Kwa hiyo wao hawana pa kujifunza.
Hiyo ni Mario alivyoimba pale.
Alisemaje?
Nani ana namba yako mzungu tumpigie.
Kuna mtu ana kipaji ndo Kitale sasa alikuwa naimbwa pale. Cha kuchekesha.
Anachekesha.
Wenyewe wanajua sasa hivi, yani Kitale akiwa anaingia wanajiandaa na mbavu zao.
Wewe unataka kuniambia hata Chasambi naye ruksa.
Eh?
Baada ya mchezo jana Wakongomani wamelalamika baada ya mchezo kumalizia kwamba walifanyiwa vurugu na vitu vingine. Labda sio kama swala hilo liliona.
Nyie waandishi wa habari mlikuwepo jana uwanjani. Mliona vurugu ndugu zanguni? Eh? Mliona vurugu yoyote? Sana sana mimi niwapongeze mashabiki wa Mazembe jana wametuletea ngoma. Wametupigia ngoma vizuri kwetu tukiwa tunawashona. Na wale watu wana roho ngumu kwa sababu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga tu. Wale Wakongo kweli wale. Maana mimi nilihisi kama wenzetu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga ngoma. Wanaweka ngoma eh. Kwa hiyo hakuna fujo yoyote. Sisi tuliwaahidi tutakwenda kuwashona kwenye pitch na tumefanya hivyo. Na wameondoka kwa amani. Mengine hayo ni kupapatika tu kwa mpira. Shachukua tatu wanatatarika tatarika basi, lakini quality ya kwenye pitch ndugu zanguni iko mbali mno, mbali mno. Sisi inshallah kwenye hili kundi hili ambalo tumefufuka hapa hii mzunguko wa pili, sisi hili kundi tunakwenda kutoboa. Tunakwenda robo finali inshallah. Haina uhakika kabisa kwa sababu nimeona wachambuzi wengi wanachambua, oh, huyu Mwarabu akimfunga Al Hilal leo shughuli ya Yanga imeisha. Wote hamjui mpira nyinyi. Hawajui football. Sisi Yanga state tuliofika sasa hivi hatutazami matokeo ya mtu mwingine.
Kwa hiyo yeyote ashinde.
Tazama matokeo yetu. Ashinde Al Hilal, ashinde yule MC Alger, sisi hatujali kwa sababu MC Alger akimfunga Al Hilal pointi ngapi? 7. Akimfunga Mazembe, of course hiyo kama pai 10, si ndio? Anakuja Benjamin pointi ngapi? 10. Sisi tunakwenda kumshona Al Hilal pointi ngapi? 7. Zinakuwa 7. Mechi ya mwisho na nani? Ndo head to head inakuja kuamua. Katufunga ngapi kule? 2 katufunga kwake, si ndio? Sitamshona hapo. Mkono utasimama hapo.
Hesabu ni pointi 3 lazima.
Yaani sisi ni tatu zetu, hatuwazi. Yaani mechi ya leo mimi hata siwezi kuiangalia. Wake Mungu sana angalia nini? Mimi nawaza ya kwangu. Mimi nikiwashona hawa wawili wote mimi nakwenda. Yaani hawa watajua wafungane, watoke sare, watajua wenyewe. Sisi Yanga tunaangalia ya kwetu. Tunamshona ule Al Hilal Omdurman, tutamshona vilivyo yule Mwarabu akija kwa Mkapa. Yaani hata achukue pointi 10. Anatoka nazo hizo. Kama ambavyo kuna watu wanatoka msimu na pointi 9. Mashindano ya Kafa kuna watu wanatema bungu na pointi 9. Kazi kamata pap na aendi mjini.
Wapo wanaosema hesabu za Yanga ni
Msimu una raha. Ndio maana wanasema Waswahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, msimu huu mashindano ya Kafa kuna mtu anafikisha pointi 9 na hataenda mjini. Tunzeni kumbukumbu hizi. Pointi 9 na mtu hataenda mjini.
Mwenyekiti, tumalizie na hili. Tumeona jana gusa cha twende kwao Kibwana Shomari dakika
Wateja wameweza kufika? Sasa pisheni wateja wafanye shopping, tutaongelea nje.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari bwana anafanya kazi nzuri na ameonyesha kwamba yuko tayari na alikuwa anaisubiri hii nafasi. Ni bahati mbaya tu, Miguel Gamondi kabadilisha namba ya simu. Lakini jana nilikuwa namtafuta hewani, nimwambie bwana, nilikuwa namtafuta hewani jana, nimpigie jana Miguel Gamondi nimwambie bwana, tunashukuru kwa mchango wako kwenye timu.
Ulimpigia?
Tunatafuta robo finali ya pili na vijana wanacheza sasa hivi, wana enjoy game, wanafunguka. Kabadilisha namba. Namshukuru Mwenyezi, lakini Kibwana bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi Yanga hatumpongezi kwanza na uwezo. Tunajua ana uwezo, lakini tunampongeza kwa strong mentality ambayo alikuwa nayo kuhakikisha anapitia kipindi kigumu lakini bado yuko imara. Bado tupishane wateja wafanye shopping, tuende kwa nje.